Dada. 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 Dada.
Abi.
Hebu inua miguu bwana, mimi nataka nikae.
Unasemaje mdogo wangu Fatuma?
Ni hatari tupu dada. Yaani dada. Amna, sidhani kama utaniamini ili ninaloenda kukwambia.
Kwa nini tena mdogo wangu Fatuma? Kuna nini?
Hivi dada, si unazunguka kama mtaa mzima kabisa huu?
Ndio.
Si unajionea kwa macho?
Ndio.
Hivi mtaa wote ushaona mkaka handsome kama kaka yetu?
Sijakuelewa hapo na maana gani?
Nasema hivi, kwenye huu mtaa wote ushaona kaka handsome kama kaka yetu?
Ndio. Kaka yetu ni handsome ndio. Lakini wapo ma handsome zaidi yake.
Kama wakina nani?
Wapo ndio. Wewe ushamaliza mtaa mzima huu.
Mimi dada, mimi miunofeni, wanaume wote huu mtaa nawajua. Na hamna sura ngeni inajiingiza kwenye mtaa mimi sijui. Kwa nimetembea sana, nimeangalia wanaume wazuri yani wakivutiwa, yani hata akitoka na mimi nimesema ndio yule pale mwanaume, sijaona hata ila kaka mimi nimeona kama ndo chaguo langu.
Unasema?
Ndio.
Jamani. Vipi wadogo zangu?
Safi.
Fadhali kuna heshima. Vipi dada, mpaka umebweka?
Hamna kaka yangu, nimetulia tu.
Umeshakula?
Ndio.
Okay, mimi niko ndani.
Sawa.
Kaka! Kaka! Oh kaka. Kaka uniacha.
Wewe. Jisimamie. Vipi? Kuna shida?
Sasa sina
Acha. Wewe ni dada. Hebu kuwa na heshima, sawa? Kwanza kwa nini unakuja umevaa hivi? Okay, achana nayo. Shida nini?
kaka, mimi nilikuwa na shida na wewe, uniruhusu hata maongezi hata dakika 10 tu zinatosha.
Hebu zungumza chap chap.
Unajua kaka, kwenye mtaa wote tangia nitembee sijawahi kuona mwanaume kama wewe.
Jesus.
Makubwa.
Una akili wewe?
Sasa kwa nini sio na kina na nimeshakuja kuambia,
Kelele, shenzi mkubwa. Mwanzo leo mwisho leo kuzungumza huo ujinga. Pumbavu.
nasema hebu utajaa tu.